Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me WilliamNjugunaNational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Hali ya kisiasa nchini Tanzania yazidi kuwa tete. Tarehe 20 Mei 2025, account rasmi ya jeshi la polisi la Tanzania kwenye mtandao wa X ama zamani ambayo ilikuwa inajulikana kama Twitter ilidukuliwa, kwa Kiingereza ilihakiwa na taarifa ya uongo kuhusu kifo cha Rais Samia Suluhu. Ikawekwa ujumbe huo wa uongo ulioambatana na madai ya kushtua kuhusu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu na madai ya wito wa uchaguzi huru yakitumia hashtag kama vile SamiaMustGo. Serikali ya Tanzania ilithibitisha kuwa akaunti hiyo ilidukuliwa na ikafuta ujumbe huo haraka, ikisisitiza kuwa Rais Samia yuko hai na salama. Lakini tokeo hilo limeajili katikati ya mvutano mkubwa kati ya Tanzania na Kenya kufuatia kufukuzwa kwa viongozi mashuhuri wa Kenya kama Martha Karua, jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na mwanaharakati Boniface Mwangi waliokuwa wameenda Dar es Salaam kumuunga mkono Tundu Lissu anayekabiliwa na mashtaka ya uhaini. Rais Samia aliwashtumu wanaharakati hao kwa kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania, akidai kuwa wameharibu nchi zao na sasa wanajaribu kufanya hivyo kwa Tanzania. Kauli hiyo ilizua hisia kali ambapo Martha Karua alijibu kwa kusema kuwa walifuata sheria za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zinazoruhusu uhuru wa kusafiri na kuwa walifukuzwa kinyume cha haki. Kwa sasa kesi ya Tundu Lissu imeahirishwa hadi tarehe 2 Juni 2025 huku hali ya kisiasa ikiendelea kuwa ya wasiwasi mkubwa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba. Tafadhali sikiliza ili kupata undani wa tokeo hili la historia na changamoto zinazokumba demokrasia Afrika Mashariki. But kwa sasa, kwa heri.